KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Katika ukurasa wa Instagram wa Waziri wa Maendeleo Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dorothy Gwajima, katika ukurasa wake wa mitandao kuna picha mjongeo ikimwonyesha kijana mmoja akiwa na watoto anawarekodi na vitu ambavyo ni kinyume cha sheria ya haki ya mtoto. Video imetundikwa kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa @gmail Festo Kisii. Imeibua mjadala mkali na hasira kutoka kwa wanaharakati wa haki za watoto badala kuonekana kuwatisha na kuwatia hofu watoto wadogo huku akiwarekodi na kuwasambaza mitandaoni. Katika ujumbe mkali uliosambaa sana mitandaoni, mwandishi ambaye hakutaja jina lake amemkashifu vikali kijana huyo akisema kitendo chake ni kinyume na kanuni za malezi, makuzi na sheria ya mtoto ya mwaka 2009. Akasema, wewe ni kijana, unachokifanya hapo kwenye video ni kinyume na kanuni za malezi na makuzi na kinyume cha sheria ya mtoto. Unawatisha na kuwatia hofu hao watoto ukidhani wanakuelewa, kumbe unawakatili tu. Sehemu ya ujumbe huo imesomeka hivyo. Lakini tunaona ujumbe huo unaendelea kulaani kitendo cha kurekodi na kusambaza picha za watoto hao mitandaoni bila ridhaa, akisema ni kinyume utu na heshima yao. Kama haitoshi ukaamua kuwarekodi walete online, ukasahau kuwa unavunja utu wao, kwani hao siku moja ni wake na waume za watu na ni wazazi hao na watumishi viongozi nchini, aliongeza. Mwandishi huyo amedai kuwa kijana huyo lazima apatikane na awajibike kisheria, huku akitaka aeleze aliwatoa wapi watoto hao na kwa madhumuni gani aliwakusanya. Anasema sasa wewe lazima tukupate uje uwajibike kisheria, huku ni ujinga kabisa na unataja uliwatoa wapi hawa watoto wote ukawakusanya hapo, sijui kwako au kwa nani, yani atueleze A up to Z. Kwa mujibu wa sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009, kifungu cha 4 kinamtaka kuwa katika hatua zote zinazohusu mtoto maslahi ya mtoto yatakuwa ya msingi. Kifungu cha 13 kinakataza kumweka mtoto katika mazingira ya kumtisha, kumdhalilisha au kumvunjia heshima. Aidha, kusambaza picha za mtoto katika mazingira ya kumdhalilisha ni kosa kisheria. Wanaharakati wanasema kitendo cha kuwatisha watoto kwa utani au kwa ajili ya content ni unyanyasaji wa kisaikolojia na inaweza kuacha kovu la kudumu kwa watoto. Dawati la Jinsia na Watoto la Jeshi la Polisi limekuwa likionya mara kwa mara dhidi ya matumizi mabaya ya watoto mitandaoni kwa ajili ya kupata umaarufu na vipato. Na hapa kijana Festo Kisii ambaye amerekodi video ikimwonyesha akiwatia hofu na kuwatisha watoto wake ameomba msamaha kwa Mheshimiwa Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, kufuatia hatua ya kiongozi huyo kulaani vikali kitendo hicho. Kwa mujibu wa taarifa, Waziri Gwajima alitoa kauli kali dhidi ya tukio hilo, akisisitiza umuhimu wa kulinda haki na usalama wa watoto dhidi ya vitendo vya unyanyasaji wa kihisia na vitendo. Badala ya kauli hiyo, mhusika amejitokeza na kuomba radhi akisema alitenda bila kufikiri na anaomba msamaha kwa jamii na mamlaka husika. Na hii ni KASACO Update na Adela Thomas.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.